Nimekuja kwa kazi mbili. Moja, tukiwa tunaadhimisha miaka 3 ya uongozi wa awamu ya 8, tunapita maeneo mbalimbali kuweka mawe ya msingi ya miradi inayoendelea kutekelezwa. Lakini la pili, nimekuja kuangalia hatua iliyofikiwa katika skuli hii, kwa sababu kama walivyosema walionitangulia, hapa tulipata tatizo na mkandarasi aliyepita. Kwa hivyo nilipofika wakati ule, yule bwana alikuwa anapiga maneno tu, kulikuwa hakuna kazi hapa.
Zifanyiwe utaratibu ili ziweze kufaa ile guarantee. Kwa hiyo pale kidogo muda ulichelewa. Ndio. Hapana.
Unaweka boni miezi 5, huu wa 6 unaingia, uko ground floor hujatoka, halafu unatuambia wewe unapaswa kuendelea na hii kazi.
Ndio.
Haiwezekani, haiwezekani. Wewe huna uwezo, lazima uwe blacklisted kwa hapa Zanzibar, usifanye kazi tena. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu, badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi 6 mingine.
Tukasema sio, hatutaki maneno, tunataka vitendo. Tukamsimamisha, tukamnyang'anya kazi, nikaelekeza kazi hiyo apewe vikosi vya ulinzi na usalama na wakapewa chuo cha mafunzo. Kwa hivyo leo nimekuja kuangalia wao wamefanya nini, lakini nilipofika nimeridhika na hatua iliyofikiwa. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri, jengo sasa lina sura, na kama mlivyotuambia, maana mmenipa mpaka tarehe, mmeniambia tarehe 20 Disemba mtalikabidhi hili jengo kwa serikali ili watoto waanze kusoma. Sasa tarehe 20 Disemba haiko mbali.